Hiyo nyumba nisikuone huko. Kwanza hiyo duka ndo nitafanya investigation nijue penye iko. Hiyo kitu pesa ni pesa yangu.
2198. Hebu tuingie M-Shwari bro. Tuingie M-Shwari tuangalie kama umesave ka kitu huko.
Na hii 2000 najua ni mtu amenitumia asubuhi saa hii.
Mtu amemtumia nini? Unajua
Lakini ulikuwa na 170 bro, wewe uko honest. Si umesema ulikuwa na 170?
Si ni mtu amenitumia saa hii pesa asubuhi.
Wewe uko honest. Hiyo si yako yenye iko extra, si ndio?
Brighton pia unaanza kunibu.
Sasa wewe uelewi.
Wewe utaelewaje kama mtu amekula 150 yako?
M-Shwari ameweka 31,200. Bro, hebu mtumie M-Shwari ya 31,000. Hiyo 200 itakuwa ya transaction.
Sasa unajua sijalipa hata rent. Sasa mbona nimtumie saa hii?
Hata pia nataka kujua hiyo nini title deed kila kitu nini.
Ndio, mtumie.
Rent nilishatuma before hata nikuje. Before hata nikuje nilikuwa nishakutumia pesa, si ndio?
Sio rent sikupata bro. Like hiyo doni kuna vile niliitumia kiasi.
Mtumie hiyo kwanza bro, acha kudelete message. Hebu enda lock saving. Ndio unafanya unaanza kukua suspicious.
Unajua tuko nje, mimi sitaki madrama, sitaki
Enda lock saving.
Ndio hiyo hapa.
nini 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 nini, kwani nataka tupigane kila siku?
Lock saving umeweka 1800. Huyu jamaa kuna pesa.
Akona
1800 kwa lock saving. M-Shwari ameweka 32.
32,000.
Bro, si mtumie hiyo tumalizie kitu basi.
Kwanza tuanze hiyo
Mbona sana.
Wewe ukipata hii do mezea zingine, useme zimepotea, sawa?
kunitumia afu tu
Mezea tumalizie hii kitu tafadhali, tusianze kuwa na ma issues mingi mingi.
nini inaitwaje?
Aki cheki.
Nyumba yangu enda hata asitoke na anything, hata unafaa unipatie kifunguo. Na pia kwa tuna
Wacha nimtumie 10,000.
ati unitumie nini?
Wacha nimtumie 10,000.
Mimi wakati wangu kutumianga pesa yangu kila mwezi ilikuwa ngumu kutumia. Sasa hii ni pesa yangu na kuitisha afu unaanza kuniambia nitumie.
Aki please tafadhali.
Aki please please, ni gari ya kwenda wapi? Mimi usiniletee, unajua usinikasirishe. Like sitaki kukasirika. Na unajua na respect Brighton. Na sitaki leo nilikuwa nimesema tu mimi sitaki drama mingi, wewe nipe pesa yangu na umeshanidanganya ya kutosha.
Sasa unasema hutaki drama na ushaleta drama hapa.
Sitaki drama. Nyaje? Tuma pesa. Tuma pesa. Ni namba yangu ya simu una.
Mbona nikutumie pesa sasa hivi? Si unasema kama umekubali hiyo 10,000 na kutumia sasa hii.
Brighton mwambie nitumie pesa, nitumie mimi 10,000 nini? 10,000 nini? 10,000 ni nini?
Wacha nikutumie hiyo 10,000 tafadhali.
Of course ushakula kwa 150 unaniambia imekuwa 32,000 plus 18 plus sijui ni nini hizo manini uko juu.
Sa
Inafika even a quarter of my money yenye uko nayo.
Yeah, 50.
Brighton, Brighton.
Inafika quarter.
Pia wewe
No, mimi ndo nakuuliza inafika quarter.
52.
haifiki.
Inafika quarter.
Haifiki, najua haifiki, lakini sasa hii
Alafu hii wakati uko nakula pesa yangu nafikiria mi nilikuwa nachuna pesa kwa matawi. Unajua whatever I was going through.
na sasa
Do you know whatever I was going through? Do you know wakati unakuja ukikula kula na wasichana wakati una adabu unaniacha airport, unakuja unarudi unaanza kuweka msichana kwa nyumba. Suruali nilipata ikiwa baridi, uko na adabu? Mwanaume mwenye ako na senses zake zote anaweza fanya aache demu yake kwa airport. Akasirika amepata.
hizi
Nyamaza.
vitu sasa zenye unaleta hapa, mbona sasa uzilete hapa na ni vitu si ni vitu zimeshapita.
Mimi nitumie ninazileta juu zinaniuma na ni pesa yangu umekuwa ukikula kula wasichana, rent ni yangu, kila kitu ni yangu, hata labda hiyo shopping umeweka ni pesa yangu.
Wa.
Brighton, cheki, sijakuja hapa niaibishiwe hapa hivi.
Mwambie nitumie pesa yangu, nitumie pesa yangu. Si nitumie pesa, Brighton mwambie nitumie pesa yangu. Mimi hiyo ndio kitu nataka. Nitumie basi hiyo pesa. Nitumie yenye uko nayo.
Wacha nitumie 10,000.
Mimi sitaki 10,000, unasikia?
Sasa unataka kuniacha bure? Unataka nitumie pesa zote nikuache bure?
Kwani mimi pesa ni ya nani?
Najua pesa ni nimekuuliza.
Pesa ni ya nani? Jasho ni ya nani? Pesa ni ya nani?
Pesa ni zako.
Then nitumie.
Wa. Bro, mtumie tu.
Nitumie pesa yangu. Of course ushakula mingi na malaya wako. Yenye kitu yako iwezi isimamishe iongoje.
We bro, cheki, ambia huyu msichana acha kuniongelesha hivi.
Hakuna, unataka kufanya nini?
Ni bibi yako, ni bibi yako.
Utanigonga? Si mimi we nitumie pesa yangu.
Acha kuniongelesha vibaya.
Na kuongelesha vibaya juu ulilose hiyo respect, hiyo tuma hiyo 10,000.
Mimi nakutumia 10,000.
Nitumie pesa yangu 10,000 iwezi.
Ndio hiyo, weka namba hapa. And we are divorcing soon.
Ndivyo mimi nilikuwa nishakuacha. Si ushatoka kwa airport ukaenda na malaya wako?
Hawezi niweka hivi ati kila saa.
Na kuweka aibu, na kuweka aibu.
Nikuulize, nikuulize.
Aibu. Woo! Aibu ndo utakuwa nayo. Nonsense.
Acha kuniita nonsense.
Mwanaume mjinga mwenye anakula pesa ya wanawake.
Tafadhali tuheshimiane, tuheshimiane na wewe tafadhali.
Tunaheshimiana nini? Nini tunaheshimiana? Ulikosa hiyo respect.
Weka hiyo kitu naweka, uache mdomo mingi hapa. Mbona unaweka mdomo mingi?
Mdomo ni yangu si ya kwako.
Kuja hapa kuniaibisha tu mbele ya watu.
Nitakuaibisha ile moment uliamua kula pesa yangu na malaya yako, alafu unaniacha airport ukaenda kula masuruali ziko baridi huko, hata una adabu mwanaume mgani? Hata huwezi ficha umalaya yako, hata huwezi ficha hata kwa siku moja, hata huwezi jificha ya siku moja.
Sizo vitu zilikuwa zako, sizo vitu zilikuwa zako.
Kwani mimi ndo niko kichaa? Kichaa nini? Kwani una practice uchawi yenye sijui? Nani anaweza niambia ni ati naogea suruali yako, naogea suruali yako.
Ndio nimeshamtumia.
Hebu confirm amekutumia ngapi?
Mbona niwekea 10,000? Mimi nataka zote.
Si ni hiyo ndio nilikwambia nakutumia. Si nimemwambia namtumia 10,000 hapa sasa hivi.
Mimi nataka
Si nimekwambia nakutumia 10,000.
Brighton, mwambie nitumie pesa. Mwambie nitumie pesa yangu. Mimi sina time yote ya kuwaste hapa na kuongea na kuangalia sura yako.
Acha nikuongeze 5000. Juu utaniacha bure. Mbona unataka kuniacha bure?
Pesa ni yangu, pesa ni yangu, pesa ni
Bro, tuma hiyo pesa once, acha kushinda
Ah, sasa mimi
yangu. It is
ukitumatuma kidogo.
nitabaki na pesa gani?
my money, it is my money. Mimi ndo nilifanya bidii. Bidii ni ya kwangu. Unasikia?
Kwa mimi nitawaacha hapa sasa najua.
Unasikia wewe mwanaume, wewe ni mwanaume ama ni gumegume mwenye anakatalia pesa?
Hmm?
Ni mwanaume ama ni gumegume? Ushakula pesa zingine, nimekwambia sawa basi nitumie hizo pesa zenye uko nazo. Na nimekwambia hivi, uko kwa ile nyumba, achana nayo. Hauna kitu huko.
Mbona sasa unataka niachane nayo?
Juu mimi ndo nimekuwa nikilipa rent, kila kitu huko ni yangu.
Unajua I have another house naweza enda.
Si uende kama ulikuwa na alternative nyingine unaona tupe na nini?
I have another alternative. Chukua kifungu yako na kutumia pesa na
Nipe, alafu nitumie pesa. Nilikuwa na alternative na ni pesa yangu nakula, mwanaume jeuri sijui nini umbwa.
acha kuniita umbwa. So acha nitumie.
Uko na tabia za kiumbwa, kama uko na tabia za kiumbwa si uko na si uende.
Unajua sasa siwezi kukutumia, naweza amua sasa niende basi.
Kwani mara ya kwanza si ulitembea kwa airport? Si ulirusha mkono ukaenda? Kwani ni mara ya kwanza? Si unajua unaenda uende na malaya wako huko.
We, huyu msee umemtoa wapi? Unajua nimekuja hapa tumalize hii shughuli iishe.
Mtumie tu pesa yake bro.
Nitumie pesa, ungenitumia pesa hata mambo yote tulikuwa tunaongea hapa.
Mimi hata nimekasirika. Walai siwezi kukutumia pesa. Sasa mbona nikutumie pesa sasa hii? Walai sikutumia.
Mtumie do zake.
Bro, siwezi mtumia pesa.
So unitumie pesa.
Si nimeshamtumia 10,000.
Mbona unajua mtu mbona akatalie pesa yangu?
Mbona sasa anataka hizo pesa zingine?
Mtu anakatalia pesa yangu kwa nini? Kwa nini anakatalia pesa?
Nimeshakutumia
Unanitumia 10,000 ni pesa yako na kwamba maana ya kwangu.
na sio pesa pia ni yako. Si nimeshakutumia hiyo 10,000.
Sasa ninataka the rest of my money. Ushakula ingine na tumalaya yako juu kitu yako iwezi kosa kusimama.
Sasa umeamua kunitusi.
Na kutusi utafanya? Unataka kunigonga?
Brighton, tutaonana sawa?
Hmm?
Mtaonana nini? Ni mimi mnaonana na mimi, si Brighton. Mko na biashara gani na Brighton?
So umeamua kupeana ufunguo lakini umekataa kupeana nini inaitwaje?
Si nimekutana naye hapa hivi.
Hiyo nyumba nisikuone huko. Kwanza hiyo duka ndo nitafanya investigation nijue penye iko. Hiyo kitu pesa ni pesa yangu.
Brighton, Brighton, nimekosa maneno ya kuambia huyu msichana juu ukipingana na msichana pia unakuwa mjinga, unaona?
Hmm? Hmm.
Hiyo ni kitu sitaki kufanya na huyu msichana. So, yeye akiamua kuchukua hiyo 10,000, wacha achukue hiyo.
Acha chukua hiyo call, acha chukua call.
Hello, niko kwa njia nakuja. Nipatie pesa yangu, niko na vitu zingine za kufanya.
Hatuna uko na vitu za kwani nadhani mimi sina vitu zingine za kufanya?
Niko na vitu zingine za kufanya. Niko na vitu zingine za kazi yako, uko na vitu za kula pesa.
Unadhani mimi sina vitu zingine za kufanya? Za kufanya?
Hauna.
Hebu kwanza. Hebu nipatie kifungu niende mahali naenda. Unajua hiyo sio kifungu imebeba hadi kifungu ya duka.
Si wewe ndio ulimpea?
So naenda kufungua nini? Naenda kufungua nini na huko? Kama naenda kuita msee nimvunjie mlango. Wacha basi nitoe hiyo kifungu ya duka. Hebu.
Ya duka ni gani?
Hey.
Ah, acha kuumizana mazee.
Kuwa mjinga.
Churchill.
Chana mimi.
Wanaume we. Wow. Utafanya aje? Kama utamfuata uangalie penye anaenda, unaona vile anaepa, ona?
Njama
Manake. Hmm?
nitamsumbua hii Nairobi.
Ona angalie nyuma, ona. Wanaume ni mawazimu, ladies and gentlemen. Jamaa amekimbia bila kuangalia nyuma. We. Hmm? Debbie. Debra. Hapa ni kunoma. Ona angali. Ona vile anapiga kona tu. Ameenda hadi mwisho.
Chana yeye atakufia mbali.
So utafanya aje?
Acha nitakupigia, acha niende nisikie huyo ananiambia.
Hmm? Hmm.
Ni best yangu niwaambia kuzima naye sijui kama nitamuendea kaa kile. Acha tu niende nisikie vile ananiambia.
Sawa sawa. So guys, thank you for watching. Unajua mambo hapo nakwambia ni magumu bana. Hmm? Udema amespend do zake kutoka Saudi Arabia kutumia huyu jamaa. Huyu jamaa amekula kama zote, lakini amemanage kumtumia 10,000. Juu tumepata kitu 40,000 kwa M-Pesa yake, 50,000 total yenye alikuwa ameweka kwa M-Pesa. Of which alikuwa anasema hana pesa. So guys, Acha nimalizie hapa, tutaendelea kuwajulisha vile ambavyo tutafuatilia story mpaka tuone kama Odem atapata haki yake ama itakuwaje. So guys, until next time, bye bye.